Basi bila kupoteza
Bwana harusi naye. Bwana harusi leo umeamua kutimiza ahadi, mwonyeshe upendo na furaha kwake iwe zawadi. Bwana harusi leo umeamua kutimiza ahadi, mwonyeshe upendo na furaha kwake iwe zawadi. Mfanye malkia kufanye mfalme, penzi ndio sababu mpaka muoane. Marry for love, work for money.
Bwana harusi, hakuna zawadi nzuri na ya kudumu utakayowapatia wanao zaidi ya kuwachagulia mama bora. Sina shaka na uchaguzi wako kwa kuwa naamini hilo limetimia. Lakini pia hakuna zawadi nzuri na ya kudumu mtakayowapatia watoto wenu, wewe na mama yao, zaidi ya kupendana kwa dhati mpaka siku mnaiaga dunia. Bwana harusi, si unakumbuka kisa cha bedui na ngamia? Kama mwanaume ni kichwa cha familia, basi mwanamke ni shingo ya familia. Shingo inaweza kuzungusha kichwa tani yake. Daima kumbuka, wewe ndio umeoa. Na kama ulivyotumia muda na gharama kuhangaikia harusi yako, siku zote tumia muda na gharama kuihangaikia ndoa. Bwana harusi, ndoa ni kitu cha tofauti sana, na hata hesabu za ndoa ni tofauti na hesabu za kawaida. Maana katika ndoa, moja jumlisha moja jibu lake ni moja, na mbili kutoa moja jibu lake ni sifuri. Maana yake ni kwamba wewe na mkeo mnaungana kuwa kitu kimoja, ila mmoja akimtenga mwenzie, ndoa yenu itakuwa sawa na sifuri, yaani hamna kitu. Bwana harusi, upendo ni zawadi kubwa sana inapotolewa na ni heshima kubwa sana inapopokelewa. Ukipokea usisahau, na ukitoa toa bila kukumbuka.
Commitment, compromise and communication. Oh. Bwana harusi leo umeamua kutimiza ahadi, mwonyeshe upendo na furaha kwake iwe zawadi. Bwana harusi leo umeamua kutimiza ahadi, mwonyeshe upendo na furaha kwake iwe zawadi. Mfanye malkia kufanye mfalme, penzi ndio sababu mpaka muoane. Marry for love, work for money.
Bwana harusi, mkeo sio mwanamke mzuri kuliko wanawake wote duniani, bali ni mwanamke mzuri kuliko wanawake wote uliowahi kukutana nao. Wazuri zaidi wanazaliwa kila siku. Waswahili wanasema ukila nanasi tunda jingine basi. Kitakachokufanya udumu naye ni kitu kimoja tu, commitment. Kama ndoa ingekuwa ni kitu cha watu watatu, ingekuwa rahisi sana kufikia maamuzi ya pamoja pale mnapotofautiana mitazamo. Si mngepiga kura tu? Lakini kwa kuwa ndoa ni kitu cha watu wawili, ni kitu kimoja tu kitakachowasaidia, compromise. Maneno mengi huvunja nyumba na maneno matamu humtoa nyoka pangoni. Kauli nzuri zitadumisha sana ndoa yako kupitia moja kati ya misingi mikubwa sana ya ndoa ambayo ni communication. Siri ya ndoa ni siri. Ndoa bora haitokei pale wapenzi wakamilifu wanapokutana, bali hutokea pale wapenzi wenye mapungufu wanapojifunza kufurahia tofauti zao.
Uvumilivu ndio silaha, mvumiliane. Aihe.
Kwa niaba ya Unlimited Professional Trainers na 16, mimi ni Mwalimu Amos Ibrahim Mwijonge, ninawatakia maisha bora yenye upendo, furaha na amani siku zote za ndoa yenu. Kila laheri.
What love.
Nakupa pete hii wewe Musa,
Nakupa pete hii wewe Musa,
ili iwe ishara kwamba wewe ni mume wangu
ili iwe ishara ya kwamba wewe ni mume wangu niliyekukubali,
niliyekukubali, na pia iwe muhuri kwa ajili ya ahadi yangu
na pia iwe muhuri kwa ajili ya ahadi yangu
ya kukutii bila kukoma
ya kukutii bila kukoma Na kwa uaminifu.
na kwa uaminifu. Mungu unisaidie.
Mungu nisaidie.
Amen.
Amen.
Amen. Kwa lugha nzuri. Na yeye akisahau mkumbushe mke wangu, mbona pete hujavaa? Usije kaenda mahali alafu wakamwiba huko. Ni muhimu sana hilo.